Rais Ruto ameendelea kukemea siasa za ukabila huku akionekana kuendelea kumzomea aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Kwenye ziara yake eneo la Taita Taveta hii leo, Rais amewataka Wakenya kuendelea kudumisha amani huku akipigia debe miradi yake ya maendeleo. Kamau Mwangi ana maelezo zaidi.
Kwa makofi mazuri tumpunge.
Uzinduzi wa mradi wa umeme chini ya REREC huko Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, kumempa Rais William Ruto nafasi ya kufichua kati ya aliyomfanya yeye na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua kufarikiana hii leo, akimtaja Gachagua kama mkabila aliyefaa kung'atuliwa serikalini.
Kenya hii ni Kenya moja, ama mnasemaje? Mnasema niunganishe hii Kenya ama mnataka tutenganishe? Mnasema tuunganishe? Na mimi nataka niwahakikishie wale wote wanaabudu sanamu ya ukabila, tutawachana na wao.
Ruto akionekana kuendelea na injili yake kuwa hakuna yeyote mkabila aliye na nafasi kwenye serikali, akiwataka Wakenya kuungana.
Hatutaki migawanyiko, hatutaki ukabila, hatutaki chuki. Tunataka tuungane ndio tuweze kuwafanyia kazi watu wa taifa la Kenya, wakiwemo watu wa Taita Taveta County.
Tutasimama imara, na wakituletea mbaya tutaletea mbaya sana, na wakileta noma tutaletea nini? Wakileta mbaya, wakileta noma.
Sisi kule kwetu tumeamua ya kwamba tunafanya kazi na Mheshimiwa Rais, tunamuunga mkono kwa njia yoyote, leo, kesho na milele.
Usajili wa Wakenya kwenye bima ya afya SHA, ujenzi wa nyumba za serikali na usambazi umeme ni kati ya sera alizoendeleza rais.
Hatutaki tena mambo ya afya iwe ni ya wale watu wako na kazi, wale watu wako na uwezo. Tunataka kila Mkenya ambaye anaishi taifa letu tuwe na mpango yake ya kuhakikisha akiwa mgonjwa anaenda hospitalini, anatibiwa na bima ya afya inalipa.
Mimi naomba tumpatie nafasi rais wetu, mambo ya afya anyoroshe, anyoroshe asinyoroshe, Taifa Care inyoroshwe isinyoroshwe, mambo ya elimu isuluhishwe isisuluhishwe. Hawa wengine ambao wanataka kufanyia mtihani rais baada ya miaka 2 ya uongozi ni unafiki mkubwa.
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.